Mheshimiwa Jaji Kiongozi, katika miaka hiyo 25 iliyopita, ambapo mwanzilishi wake alikuwa ni Mheshimiwa Eusebia Munuo ambaye alishika kiti kwa muda wa miaka 10, na hapo katikati wakapita viongozi mbalimbali, na sasa tuna kiongozi wa kwetu ambaye ni mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Bake Sehel. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, toka miaka 25 iliyopita TAWJA imeweza kupata mafanikio mbalimbali. Kwanza kabisa kutengeneza ama kuimarisha usawa kati ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu hapo mwanzo mwanamke ilionekana kama ni daraja ambalo kidogo limesahaulika, lakini bado imeweza kujengea uwezo wanawake pamoja na watoto. Na katika kufanya shughuli zetu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tumekuwa tukijikita zaidi kuongelea kuhusiana na haki ama za wanawake na watoto ama haki za kijinsia, ambapo katika tunaposema haki za kijinsia ama ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, hapa tunalenga makundi yote mawili. Tunalenga wanawake lakini pia tunalenga na wanaume. Hali kadhalika kwa upande wa watoto pia tunalenga mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, kama ambavyo tuko kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo yameanza tarehe 25, sisi kama TAWJA pia tumekuwa katika viwanja hivi vya Nyerere Square kwa ajili ya kufanya maonyesho, lakini vile vile kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vijarada ambapo ni elimu kabisa tosha kwa mtu ambaye hata kama hana kabisa elimu ya kisheria, lakini kwa kupitia vijarada vyetu hivi mbalimbali, Mheshimiwa Jaji Kiongozi anakuwa amepata uelewa wa kisheria. Lakini pia mbali na kutoa vijalada, Chama cha Wanawake Majaji na Mahakimu Tanzania kinajivunia kimeweza kufikia wingi wa Watanzania, iwe ni vijijini ama mjini, kwa sababu popote ambapo kuna mahakama na kukawa kuna mwanahakimu ama jaji mwanamke, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ndipo ilipo TAWJA. Kwa mantiki hiyo sasa tunajivunia kwamba at least kwa upana wake, chama cha majaji wanawake na mahakimu tumefanikiwa at least kufikia asilimia kubwa ya Watanzania ambapo walikuwa kabisa hawana uelewa, na ndio maana tunaona kila siku zinapoendelea tunaona kuna habari nyingi ya kwamba kuna ukatili wa kijinsia. Hiyo ni imesababishwa na effect yetu ambayo ni very positively, ambapo sasa watu wameona wasikalie kimya. Kumbe haya mambo hata ukifinywa, hata ukiunguzwa moto, upasi tena kukaa kimya, kiko chombo ambacho kitakusaidia.
Linganisha, ninaona ongezeko la taasisi mbalimbali ambazo zinaitikia wito wa kuja kushiriki maonyesho ya wiki ya sheria. Kila mwaka tunapokea taasisi mpya. Kwa hiyo mimi hilo limenifurahisha sana, kwa maana ya kwamba kadri taasisi nyingi zinavyojitokeza, maana yake ni kwamba wananchi wanapata elimu tofauti tofauti kutoka kwenye hizo taasisi. Kwa hiyo hilo jambo kubwa ambalo limenifurahisha katika maonyesho ya mwaka.